Tunaye Profesa Ladislaus Mnyone, yeye ni mkurugenzi wa idara ya sayansi, teknolojia na ubunifu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Hapa profesa atakwenda kutuambia, kabla ya kuja kutuambia hiki tunachokijadili ambacho kimefanyika katika tuzo hizi za Mwalimu Nyerere, ikiwa ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mwalimu Nyerere, kuzaliwa kwa Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ni kumbukizi nzuri kabisa. Profesa, karibu sana Radio Nuru Tanga.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, nimefurahi sana kuwa sehemu ya kipindi chetu cha leo asubuhi na nimefurahi pia kuja Tanga.
Ndio.
Asante sana.
Sawa sawa. Karibu Tanga. Tanga ni mara kwa mara unafika.
Nadhani hii itakuwa mara yangu ya nne bila shaka, lakini mara nyingi huwa nakuja kwa muda mfupi, kwa siku mbili tatu na kuondoka.
Ya nne. Okay. Profesa anakuja anaondoka, anakuja anaondoka. Wanatanga ule usemi kweli unasadifu kwamba waja leo kuondoka majaliwa.
Ule wa kuwekewa nguo.
Maana ilikuwa waja leo waondoka leo. Sasa ile simefuta ile. Waja leo kuondoka majaliwa. Sasa profesa anachomoka vipi katika hili?
Majaliwa.
Profesa, tunaomba kidogo kuongelea hili la tuzo hizi zilizofanyika juzi kule jijini Dar es Salaam. Lengo hasa la hizi tuzo ni nini hasa?
Nakushukuru sana. Lengo kuu la tuzo hizi kwanza ni kuhamasisha Watanzania kuweza kuandika maudhui mbalimbali, kwa sababu kwa bahati nzuri kazi hii ikifanywa na Watanzania ambao wanafahamu mazingira yetu, mahitaji yetu, jamii yetu namna ilivyo, tamaduni na vitu kama hivyo, tunategemea pia vitabu hivi vitaweza au maandiko haya yataweza kuwa fundisho zuri sana kwa Watanzania.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile tunatamani hamasa ya Watanzania kupenda kujisomea iendelee kuwa kubwa, kwa sababu ukiangalia kwa sasa kidogo, bila shaka kwa sababu ya masuala ya teknolojia na nini, kumekuwa na uhafifu kidogo kwa maana ile hamasa ya Watanzania kupenda kujisomea.
Ndio.
Kwa hiyo hii kama nilivyosema ni kuhakikisha kwamba tunaongeza hamasa sio tu kuandika, lakini vile vile na kujisomea. Lakini nadhani la msingi zaidi kama nilivyosema ni kwamba maudhui yaliyoandikwa na Mtanzania ambaye anafahamu mazingira yetu, tamaduni zetu na vitu kama hivyo, bila shaka yanaweza yakawa ni fundisho zaidi kuliko hata maudhui yanaweza kuandikwa na mtu ambaye hafahamu mazingira yetu vizuri.
Sawa sawa. Profesa, mimi naangazia huku chini kabisa.
Ndio.
Labda kama wizara mna mkakati gani kuhakikisha kwamba watoto ambao waliopo huku chini kabisa wanakuwa katika masuala haya ili kuzoea na kupata waandishi ambao ni mahiri zaidi katika umri mdogo na kuonekana si kwa Tanzania tu, lakini watangaze hata lugha yetu kimataifa zaidi?
Ndio. Nashukuru sana. Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia iko macho na ina juhudi kadha wa kadha za kuhakikisha hilo linatokea. Kwa mfano, hivi juzi nadhani mlisikia kwamba tuna hii sera iliyoboreshwa. Tunasema sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023.
Ndio.
Kwa kuna maboresho yamefanyika kule, kwa sababu kama nchi na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan elekeza kwamba ni vizuri tukaona namna ya kufanya mageuzi kwenye elimu. Kwa ukiangalia katika sera ile tunasisitiza sana pia masuala ya lugha, na masuala ya lugha yatakwenda sambamba kabisa na kuhakikisha kwamba vijana wetu wana uwezo, wanakuwa waandishi wazuri, na vile vile wataalamu wetu mbalimbali tulionao ndani ya nchi wanaweza kuandika vitu mbalimbali ili viweze kusomwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama ambavyo tungeweza tukahimiza katika swala lolote lile, wanasema kwamba ni vizuri ukaanza kulea vipaji katika umri mdogo.
Ndio.
Kwa kupitia msisitizo katika sera yetu, lakini vile vile katika mitaala ambayo pia imeboreshwa, kwa sababu kuna mitaala ambayo imeboreshwa pia, na hii mitaala inatilia mkazo sana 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 Kuhakikisha kwamba vijana, watoto wetu katika umri mdogo kabisa sio tu wanahimizwa kupenda kujisomea, lakini vile vile wanahimizwa kuweza kuonyesha vipaji vyao katika nyanja mbalimbali ikiwemo na uandishi.
Sawa sawa. Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, huyo ndo mgeni wetu kwa leo, na hapa ni eneo lake haswa ama eneo lao kama wizara, na hiki wanachokifanya kuhakikisha kwamba wanawalea watoto vizuri kabisa katika mazingira hayo na mambo yanakwenda vizuri kabisa. 2:30, 2:30 tutakuja kuongea naye katika kile ambacho amekileta moja kwa moja kwa Watanzania Wanatanga, na popote pale tunaposikika ndani na nje ya Tanga na duniani kwa ujumla, kwa sababu tunasikika pia kupitia moja kwa moja mitandao na tunafanya hivyo. Na Profesa, mwisho kabisa, wito wako kwa wazazi. Umejua wazazi wamekuwa wanawachagulia watoto katika mambo mbalimbali. Unakuta mtoto anapenda hiki lakini anaambiwa huko hapana hapana. Wito wako kwa wazazi katika hili ni upi hasa?
Nashukuru sana. Wito wangu kwa wazazi, wazazi tubaki kama washauri, tuwashauri watoto wetu. Kama una mambo kadha wa kadha ambayo ungetamani afanye, mueleze hayo maswala, mueleze sababu kwamba hili ni zuri kwa sababu hii na hii, hili liko hivi. Lakini ni vizuri sana maamuzi ya mwisho ayafanye mtoto. Kwa sababu hata ukiangalia tafiti zimeonyesha vizuri sana na uzoefu umeonyesha vizuri sana kwamba mtoto akifanya kitu ambacho anakipenda, uwezekano wa kufanikiwa ni mkubwa sana kuliko akilazimishwa kwamba afanye kitu gani. Na ni kweli nakubaliana na wewe ndugu mtangazaji kwamba wazazi tumekuwa tunataka kuchukua nafasi ya watoto kwenye hilo. Kwa mimi nashauri na nitoe rai kwamba tuwape watoto fursa kufanya kile ambacho wanakipenda, na tutaona kutakuwa na manufaa makubwa kuliko ambayo bila shaka tumeyaona mpaka sasa.
Profesa, karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana Tanga, karibu Radio Nuru. Tunayo furaha kubwa sana. Pole kwa uchovu wa safari, kwa sababu nimeona ujumbe alfajiri kwamba wamefika usiku, nikasema da, kweli hapa kazi tu na kazi iendelee.
Ni kweli kabisa.
Sawa sawa, karibu sana Tanga, karibu Radio Nuru.
Yeah. Nashukuru sana. Nashukuru sana kuwepo Tanga leo na nashukuru sana Radio Nur kwa kutupa fursa ya kuja kuzungumza na Watanzania kupitia redio yenu.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Sawa. Profesa, lipi kubwa ambalo Watanzania walisikie leo na Wanatanga kwa ujumla?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Wanatanga na Watanzania kwa ujumla, ninayo furaha sana siku ya leo kuzungumza nanyi kuhusu maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa baadhi ambao wamekuwa wakifuatilia matangazo na mazungumzo na hafla mbalimbali za Wizara ya Elimu, mtakumbuka kwamba mnamo tarehe 9 mwezi wa 4, Mheshimiwa Waziri wa Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda alifanya uzinduzi rasmi wa maandalizi ya maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Ndio. Ndio.
Ndugu mtangazaji na ndugu wa Tanzania, maadhimisho haya yanatokana na kuunganishwa kwa maadhimisho matatu. Naomba nianzie hapo, maadhimisho matatu.
Ndio.
Huko nyuma, kwanza kabisa tulikuwa na tunaita Wiki ya Kitaifa ya Ubunifu ambayo imekuwa ikiadhimishwa toka mwaka 2019 hadi mwaka 2023. Wiki ya Kitaifa ya Ubunifu ambayo ilikuwa ni maarufu kama Makisatu. Ilijulikana vile vile maarufu kama Makisatu kwa sababu ndani ya maadhimisho yale kulikuwa na kitu tunakiita mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Lakini vile vile tuna maadhimisho na maonesho ambayo tunaita ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia ambayo yamekuwa yakiratibiwa na tume yetu ya vyuo vikuu, yaani TCU. Lakini vile vile kulikuwa na maonesho pia na maadhimisho ya aina hiyo ambayo yamekuwa yakiratibiwa na tunaita Mamlaka ya Taifa ya Elimu ya Ufundi na mafunzo ya ufundi stadi.
Mm.
Kwa kifupi tunawaita NACTVET. Kwa na wenyewe wamekuwa na vitu ambavyo vinafanana na namna hiyo, kwa maana ya kuendelea kuwapa wadau mbalimbali fursa ya kusikia masuala mbalimbali ya mafunzo ya ufundi stadi na vitu kama hivyo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hii ilikuwa yote yana dhana ambayo haitofautiani sana, lakini yalikuwa yananuia katika kutoa fursa zaidi kwa wadau mbalimbali na Watanzania kwa ujumla kuyafahamu kwa kina masuala ya elimu, sayansi na teknolojia.
Mm. Mm.
Tukaona ili tuweze kuongeza nguvu zaidi na kuyapa maadhimisho haya sura ya kitaifa na ya kimataifa, na vile vile kushirikisha wadau wengi zaidi, tukaona ni vizuri maadhimisho haya tukayaunganisha.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia mwaka 2024 maadhimisho haya sasa yanafanyika kwa pamoja na yataitwa kama nilivyotangulia kusema ni maadhimisho ya wiki ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu.
Mm. Ndio.
Maadhimisho ya elimu, ujuzi na ubunifu.
Okay. Sawa sawa. Na ni mwaka wa kwanza sasa baada ya kuunganishwa.
Baada ya kuunganishwa utakuwa ni mwaka wa maadhimisho kwa mwaka wa kwanza.
Mm.
Ndio.
Sawa. Na kwa nini Tanga?
Nashukuru sana. Tanga. Kwa nini Tanga? Kwa sababu wakati tunafunga au tunaahirisha maadhimisho ya kitaifa ya ubunifu kule mkoani Dodoma mwaka 2023, katika kuangalia hapa na pale kwamba tunataka ni vizuri tukaweza kutoa fursa zaidi kwa mikoa mingine na nini, ni vizuri kuona wapi kwingine maadhimisho haya yanafanyika. Lakini nikiri pia kwamba kwa kupitia mwenyekiti wa kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya elimu, Mheshimiwa Husna Sekiboko, kusema jamani, kuna Tanga kule, mimi natoa fursa kwa nyinyi kuja Tanga.
Mm. Kiboko.
Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri na wadau wakaona ni wazo zuri na
Ndio. Mm.
wakaridhia mwaliko wa Mheshimiwa Husna Sekiboko kwamba maadhimisho kwa mwaka 2024 yafanyike Tanga.
Ndio.
Na kama unavyoona na sisi kwa kweli tunafurahia sana kuwa sehemu ya maadhimisho haya na kwamba maadhimisho haya yafanyike mkoani Tanga.
Mm. Ndio.
Tunao furaha kubwa sana sana sana.
Sawa sawa. Na maadhimisho haya yatafanyika katika mtindo gani hasa?
Nashukuru sana. Maadhimisho haya labda nianzie hapa kwamba kwa maana ya washiriki tunategemea kwamba maadhimisho haya yashirikishe vyuo vya elimu ya juu, unaweza kusema vyuo vikuu.
Mm. Ndio.
Vile vile yatashirikisha taasisi za utafiti na maendeleo, yatashirikisha vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi na vyuo vingine vya kati na vyuo vingine ambavyo vinaweza kuwa vinahusika katika masuala ya elimu, lakini vile vile masuala ya sayansi na teknolojia.
Mm. Mm.
Lakini vile vile vyuo vya ualimu, vyuo vya maendeleo ya wananchi, shule za msingi, shule za sekondari na kadhalika na kadhalika, na wadau mbalimbali katika sekta ya umma na sekta binafsi. Na tunategemea pia tutapata wadau kutoka nje ya nchi, hususan katika ukanda wa Afrika Mashariki, kwa maana ya nchi zetu za Kenya, Uganda na Rwanda.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nia yetu ni kwamba tunavyoendelea kwenda mbele tuzidi kumataifisha maadhimisho haya, kwa sababu ni vizuri tukatoa fursa kwa nchi zingine kufahamu Tanzania inafanya nini kwa maana ya elimu, sayansi na teknolojia, lakini vile vile kuhakikisha kwamba vile vile Watanzania wanapata fursa ya kujifunza na kubadilishana uzoefu na mataifa mengine, kwa sababu dunia imekuwa kama kijiji, kwa hiyo tunajifunza kutoka kwa kila mtu.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna wadau mbalimbali, lakini tusisahau pia kwamba umma wa Tanzania ni wadau muhimu sana wa maadhimisho haya, kwa sababu lengo la maadhimisho haya ni kuweza kuwaleta wadau pamoja,
Mm. Mm.
ili waweze kupata fursa ya kujadili masuala mbalimbali ya muhimu na ya msingi katika elimu, sayansi, teknolojia, ujuzi na ubunifu.
Mm. Mm.
Lakini vile vile kuwaleta Watanzania pamoja ili waweze kushuhudia bunifu na teknolojia mbalimbali Sio tu katika nyanja ya elimu, lakini katika sekta zingine. Kwa sababu ndugu mtangazaji na Watanzania, ni wataarifu tu kwamba wizara ya hii inaitwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa hii pia ndiyo wizara yenye dhamana katika masuala ya teknolojia, sayansi na teknolojia. Na katika sayansi na teknolojia, ina maana dhamana yetu kama wizara inakwenda kwa sekta zote. Kwa ninapozungumzia maonesho ya ubunifu na teknolojia, ina maana kwamba wananchi na wadau wengine watapata fursa ya kuona bunifu na teknolojia katika sekta ya elimu, katika sekta ya kilimo, afya, maji, madini na sekta nyinginezo. Kwa sababu kama nilivyosema, dhamana ya wizara imeenda kwa mapana hayo. Kwa hiyo maadhimisho haya tunatamani yatumike kwa ajili, kama nilivyosema, kuleta wadau mbalimbali pamoja. Lakini kwa haraka haraka, ndugu mtangazaji na Watanzania, labda nizungumze kwa haraka kuhusiana na matukio ambayo tunayategemea katika maadhimisho haya, ili akupe picha ya nini hasa ambacho kama serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tunalenga.
Ndio.
Tukio la kwanza ni kwamba katika maadhimisho haya kama nilivyosema, kutakuwa na maonesho ya bunifu na teknolojia mbalimbali katika sekta zote, na hii itajumuisha makundi yote, akiwepo Mtanzania ambaye hayuko katika sekta rasmi. Kama ana ubunifu wake, kama ana teknolojia yake, angetamani kushiriki ili Watanzania wengine waweze kuiona, lakini vile vile na dunia kwa ujumla, basi atapata fursa kupitia maadhimisho haya yatakayofanyika jijini Tanga. Lakini vile vile kama sehemu ya matukio, tutafanya mikutano na midahalo mbalimbali kuhusiana na mada mbalimbali ambazo kama nilivyotangulia kusema zitakuwa katika maeneo ya elimu, ujuzi na ubunifu. Maana yake ni kuweza kujadili na kushauri serikali na kuona kwamba katika yale masuala ambayo yanahitaji mchango wa jamii kwa ujumla na wadau mbalimbali tunakwendaje. Lakini vile vile kutakuwa na hayo niliyotangulia kusema, tunaita mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Mashindano haya yalianza toka mwaka 2019, lakini lengo lake kubwa ni kutoa fursa ya kuweza kuibua bunifu na teknolojia mbalimbali ambazo zinafanywa na Watanzania katika sekta rasmi na isiyo rasmi katika makundi mbalimbali.
Ndio.
Mashindano haya yanajumuisha vyuo vikuu, yanajumuisha vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, yanajumuisha shule za msingi, shule za sekondari, lakini vile vile wabunifu wanaotoka kwenye sekta isiyo rasmi na vile vile taasisi za utafiti na maendeleo.
Ndio.
Ukiangalia ni kwamba kila Mtanzania ana fursa ya kuwa sehemu ya mashindano haya. Kwa hiyo kama una Mtanzania au mbunifu au mtafiti ana ubunifu, ana teknolojia yake, kuna namna ambapo ataweza kuweza kuisajili. Na bahati nzuri dirisha la maombi limeshafunguliwa na Tume yetu ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, na maelezo zaidi yataendelea kutolewa ni namna gani wanaweza kufanya. Kwa hiyo unawasilisha maombi yako, yanaingia kwenye mchakato, alafu mwisho wa siku katika kila kundi tunapata mathalani washindi 10, ambao hao washindi 10 kwa kila kundi, kwa maana ya shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya elimu ya juu, taasisi za utafiti na maendeleo na sekta isiyo rasmi, hawa 10 kwa kila kundi watakuja kushiriki katika maadhimisho ya wiki ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu mkoani Tanga, ambapo hapo sasa watashindanishwa, tutapata wale washindi wa jumla. Sasa wale washindi wa jumla wanaingia kwenye utaratibu wa serikali wa kuwaendeleza wale wabunifu, lakini vile vile kuendeleza bunifu zao ili ziweze kubiasharishwa na kutumika kutatua changamoto mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Lakini vile vile kwa mwaka huu pia tumeongeza tukio lingine ambalo la msingi na muhimu sana. Hii tunaita mashindano ya ujuzi, skills competitions. Skills competition, mashindano ya ujuzi ambayo haya yatasimamiwa, yataratibiwa na kusimamiwa moja kwa moja na hii ndio ita mamlaka ya taifa ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, NACTVET, kwa sababu hawa ndio wanaosimamia na ni sehemu ya Ni sehemu ya maandalizi ya maadhimisho ya mwaka huu. Kwa hii pia unashindanisha, lakini watashindanisha zaidi wanafunzi kutoka katika vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Hapa tunataka tuweze kuona vijana wetu kile ambacho wanajifunza na vitu kama hivyo, ujuzi ambao wanaupata, maarifa ambao wanaupata, tuwashindanishe tuweze kuona kwamba mambo yamekwendaje. Kwa hiyo hiki kinachofanyika ni kwamba wanashindanishwa katika ngazi ya vyuo, alafu baada ya hapo kwa kila fani ambayo itashindanishwa tutakuwa na idadi fulani ya washindi ambao hawa kama ilivyo kwa MAKISATU watakuja kushiriki kwenye maadhimisho ya wiki ya elimu katika ngazi ya taifa, ambapo pia utafanyika mchujo mwingine, watashindanishwa, alafu tutapata washindi wa jumla katika hii tunaita mashindano ya ujuzi. Sasa wale ambao watapata fursa sasa ya kuwa washindi wa jumla watashiriki kwenye mashindano kama haya katika ngazi ya bara la Afrika na ngazi ya dunia.
Okay.
Kwa hiyo maadhimisho haya na mchakato huu unatoa fursa ya sisi kama nchi kuandaa kupata washindi, lakini kuandaa washindani kwa hayo mashindano mengine ambayo yatafanyika katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla.
Sawa sawa, msikilizaji, bila shaka umeyapata mengi mazuri kutoka kwa mkurugenzi hapa, na ameweza kutueleza vizuri kabisa Profesa namna gani ambavyo wewe lakini kama taasisi mashirika unaweza kujiunga kwa ajili ya kutoa ule mchango wako katika njia ya ubunifu na mambo mengine kama hayo. Lakini hapa ulikuwa umesema kwenye ishu ya mtu kujiunga, kwa sababu mwananchi wa kawaida hivi sasa anajiuliza, anasema nimesikia kuna dirisha limefunguliwa, lakini nawezaje na mimi kuwa miongoni mwa wale ambao watakaopeleka bidhaa yangu sokoni ili iweze kuonekana, kwa sababu kujaribu ndiko kushinda siku zote. Kwa sababu hata mwanafunzi awapo darasani inawezekana anajibu lakini amekaa tu anahofia, lakini akijaribu mara hii amepata na akapigiwa makofi akapongezwa. Labda namna ya kuweza kujisajili kwa mwananchi wa kawaida ambaye anataka kupeleka bidhaa yake huku katika maonyesho haya.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli ni kitu muhimu sana kwa sababu tungependelea Watanzania wengi waweze kushiriki katika mashindano haya ya MAKISATU. Kwanza kuna kujiunga kwa kupitia hii tumeita ni Tume yetu ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Kuna linki ambao wameitoa ambao kama nimesema itatangazwa zaidi kwenye vyombo vya habari, lakini vile vile kwa kupitia magazeti na vile vile kupitia vituo mbalimbali katika ngazi mbalimbali, ikiwemo kupitia VETA, vyuo vyetu vya VETA, lakini vile vile katika shule za sekondari, primary na vitu kama hivyo.
Ndio.
Tutasambaza baadhi ya fomu kwa sababu kuna mtu ambaye inawezekana akashindwa kwenda kutumia mfumo moja kwa moja. Kwa hiyo tungependa apate fursa ya kujaza fomu, na baada ya kujaza ile fomu kutakuwa na utaratibu mahususi wa kuweza kuwasilisha hizo fomu, na kwa sehemu kubwa sana tutatumia vyuo vyetu vya VETA kwa sababu tunafahamu viko karibia kila mahali, na inakuwa ni rahisi kwa Mtanzania wa kawaida kupata maelezo ya nini cha kufanya, lakini na kuweza kujaza ile fomu.
Ndio.
Lakini kama nilivyotangulia kusema, tutajitahidi sana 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 kupitia Tume yetu ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia kuendelea kusambaza taarifa hizi. Kwa hiyo Watanzania wasiwe na wasiwasi kabisa. Ukiwa na chuo chochote cha VETA ambacho kiko karibu na wewe, unaweza ukaenda ukaweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na mashindano haya. Na kama nilivyosema, kwa bahati nzuri haya mashindano yameanza toka 2019.
Ndio.
Kwa hiyo kuna uelewa wa kutosha, lakini hata hao ambao wizara inawatumia na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia inawatumia wanafahamu vizuri sana kuhusu haya mashindano. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kuweza kuwapa taarifa za kutosha Watanzania.
Sawa sawa. Na hapa katika kujiunga, kuna mtu hivi sasa anajiuliza kwamba haya mashindano yatafanyika, nimedokezwa Tanga. Tanga maeneo gani, wapi, na yataanza lini, yatafika lini, kilele chake na mambo mengine kama hayo. Profesa, karibu.
Nakushukuru sana. Kwanza kabisa labda nianzie hapa kwamba kwa maana ya MAKISATU, lakini na haya mashindano ya ujuzi, dirisha lilishafunguliwa toka tarehe 9 mwezi wa 4 alipotangaza Mheshimiwa Waziri Profesa Adolf Mkenda, na dirisha liko wazi hadi tarehe 8 mwezi wa 4 Mwezi wa 5 ndio tutakuwa tunafunga.
Ndio.
Kwa hiyo tunazungumzia tarehe 9 mwezi wa 4 hadi tarehe 8 mwezi wa 5 tutafunga dirisha hili. Lakini kwa maana ya maadhimisho yatafanyika wapi? Ndugu mtangazaji na Watanzania wenzangu, maadhimisho ya wiki ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu, naendelea kurudia hilo neno kwa sababu natamani Watanzania walifahamu vizuri, yatafanyika jijini Tanga katika viwanja vya michezo vya shule ya sekondari Popatlal.
Naam.
Katika viwanja vya michezo vya shule ya sekondari Popatlal. Lakini vile vile matukio ambayo yatahitajika kufanyika katika kumbi kwa maana ndani, vile vile yatafanyika kwenye ukumbi unaitwa New Kiboko. Bahati nzuri New Kiboko iko mkabala tu na viwanja vya michezo vya shule ya sekondari Popatlal. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi watu kuweza kushiriki katika matukio mbalimbali yanayoendelea katika kumbi, lakini vile vile katika viwanja vya nje, ambao kwa sehemu kubwa sana tegemea maonesho kama nilivyosema ya bunifu na teknolojia mbalimbali yatafanyika.
Maonyesho yataanza lini hasa?
Maonesho yataanza kuanzia tarehe 25 mwezi wa 5 na yatakwenda hadi tarehe 31 mwezi wa 5. Na ni wataarifu Watanzania wenzangu, ndugu mtangazaji, kwamba tutaanza tarehe 25, lakini tunategemea uzinduzi wa maadhimisho haya utafanyika tarehe 27.
Ndio.
Na kwa waliofuatilia mazungumzo ya waziri wetu na waandishi wa habari, aliutanabahisha umma pia kwamba uzinduzi huu, mgeni rasmi katika uzinduzi atakuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio atakuwa mgeni wetu rasmi katika hafla ya uzinduzi ambayo kama nilivyosema itafanyika tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2024.
Msikilizaji wa 94.5, kama ndo unaungana nasi, kipindi hewani ni Subah Nuru ya Nuru FM, na leo tunao Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na tunaye Profesa Ladislaus Mnyone. Yeye ni mkurugenzi wa idara ya sayansi, teknolojia na ubunifu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Lakini kubwa zaidi ambalo ametuletea hapa ni kuelekea maadhimisho ya kitaifa ya wiki ya elimu, ujuzi na ubunifu mwaka huu wa 2024 ambao unafanyika hapa hapa katika jiji la Tanga. Na kama unavyojua kwa mkazi wa jiji la Tanga, unaposema shule ya sekondari Popatlal yenyewe inapatikana pale mkabala na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo. Njia ile ni maarufu zaidi. Ngereza, una swali lolote unaweza ukasogea huku kwa ajili ya kuendeleza hiki ambacho kinachokwenda kufanyika.
Mimi nataka nimuulize profesa, pamoja na kuwepo kwa shughuli kama hizi, maadhimisho kama haya ambayo yanafanyika, tumeona kutoka 2019 mpaka sasa jambo linakwenda vizuri. Baada ya kupata wale washindi, njia zipi zinatumika katika kuweza kuwaendeleza? Ile la kwanza. Lakini je, mshindi, yani washindi wanashindanishwa kwenye ubunifu mfano zipi? Maanake pengine kuna Mswahili ambaye yuko chini kule, Mswahili mwenyewe bado hajafahamu, pengine inawezekana akawa ana kipaji na vitu vya kufanya ubunifu lakini hajui tutashindanishwa yani kwa kitu gani, mfano vitu gani ambavyo vitakuwa vinawashindanisha hawa watu, tafadhali.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri sana. Naomba nianzie pale kwamba ni kwenye maeneo gani ambapo tunashindanisha wabunifu wetu. Hapa tunazungumzia bunifu kwenye eneo, kwa mfano katika sekta isiyo rasmi na katika ngazi ya shule za msingi na sekondari. Hapa tumetoa uhuru zaidi kwamba mtu anaweza kuja na ubunifu ambao unalenga kutatua changamoto ambayo inajitokeza katika jamii yetu. Inaweza ikawa ni changamoto ya kiuchumi, ya kijamii au eneo lolote lile. Kwa hiyo unaangalia changamoto ambayo inajitokeza alafu unakuja na ubunifu wako. Huo unaweza ukashindanishwa. Labda hii itakuwa ni tofauti kidogo na Na ule ubunifu kwa maana ya namna ya kuimba vizuri na nini. Hapa tunazungumzia kwamba vitu ambavyo vinalenga zaidi kupata kitu ambacho tutaweza tukakitumia kama kwa maana ya teknolojia au huduma ambayo inatusaidia kuweza kuboresha maisha ya Watanzania, lakini kama nilivyosema, chimbuko ni kuweza kutokana na changamoto fulani. Kwa hiyo katika ngazi hii, kwa maana ya shule za msingi, shule za sekondari na sekta isiyo binafsi, I mean sekta isiyo rasmi, wana uwezo wa kuwa na teknolojia yote. Lakini kuanzia hawa ambao katika mfumo rasmi, kuna maeneo ambayo tungetamani kwa mwaka huu tuwashindanishe ili vile vile tuendane na yale maeneo ya vipaumbele kama nchi. Kule chini mtaelewa kwa nini tumetoa ule uhuru, kwa sababu tunataka vile vile mashindano haya yatumike kama hamasa kwa vijana wetu wadogo ambao wanachipukia. Lakini huku juu kama nilivyosema, kutakuwa na maeneo mahususi ili kuweza kutoa vipaumbele. Kwa mfano tutaangalia afya, tutaangalia kilimo, tutaangalia tehama na vitu kama vile. Na kama nilivyosema vile vile tutaendelea kutangazia. Kwa hiyo mtu yoyote katika ngazi yoyote kama ana kitu ambacho aidha ni teknolojia ambayo au ni huduma au ni bidhaa ambayo inatatua changamoto fulani katika jamii. Kama nilivyosema, inaweza ikawa ni changamoto ya kiuchumi au ya kijamii katika sekta yoyote, iwe ni kilimo, iwe ni afya, iwe ni maji, iwe ni madini na sekta nyingine, basi anaruhusiwa kuwa sehemu ya mchakato huu. Lakini ameniuliza pia baada ya kuwapata wale washindi nini kinafanyika? Hili ni swali zuri sana. Baada ya kuwapata wale washindi, kama nilivyosema, nia yetu ni kuhakikisha kwamba zile bunifu au teknolojia zinaendelezwa ili ziweze kubiasharishwa. Kwa sababu zikishafikia hatua ya kubiasharishwa, ndio tunategemea kwamba zitaingia katika matumizi na kuweza kusaidia kutatua changamoto zile ambazo bunifu hizi zinalenga. Kwa kupitia Tume yetu ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, serikali kupitia wizara yetu inatenga fedha kwa ajili ya kuendeleza teknolojia hizi. Lakini vile vile kuna wadau wengine katika sekta binafsi ambao vile vile wanatuunga mkono katika uendelezaji wa teknolojia hii. Kwa sababu tunapozungumzia uendelezaji sio kutoa fedha peke yake. Kuna rasilimali nyingi sana, lakini vile vile kuna kuweza kupata mawazo zaidi mazuri ya kuweza kuboresha ujuzi au kuboresha ubunifu au teknolojia mbalimbali. Kwa vile vile tunaweza kuwaunganisha na taasisi zetu za utafiti na maendeleo. Kwa mfano tuna taasisi yetu ya teknolojia ya Dar es Salaam tunaita DIT. Lakini vile vile mnafahamu tuna taasisi za utafiti na maendeleo, kwa mfano tuna TEMDO, tuna CAMARTEC na nyinginezo. Lakini tuna vyuo vya elimu ya juu, lakini tuna VETA na maeneo kama haya. Kote kule kunatoa fursa kwa wabunifu wetu kuweza kwenda na kuweza kupata ushauri zaidi, lakini na kusaidiwa kuweza kuendeleza teknolojia zao. Lakini kama nilivyosema pia wanapata hiyo support ya kifedha. Labda niseme kwamba kwa mfano toka mwaka 2019 hadi sasa ni takribani teknolojia 2500 ambazo zimeibuliwa kupitia utaratibu huu. Lakini tuna teknolojia takribani 283 ambazo ziko katika ule utaratibu wa kuendelezwa. Na katika hizo tuna teknolojia karibia 30 ambazo zimeshaingia sokoni. Kwa unaweza ukaona kabisa huu utaratibu wa serikali unasaidia tu sio kuibua, lakini mwisho wa siku unaendeleza zile teknolojia na zinaingia sokoni. Kwa kama nilivyosema vile vile kwamba serikali inatamani kuendelea kuwasaidia wabunifu wengi zaidi na bunifu nyingi zaidi ili kuongeza kasi ya kuingia sokoni na kuongeza kasi ya matumizi. Kwa hiyo tunaendelea kuzungumza na wadau wengine katika sekta binafsi ili kuona namna gani wanaweza wakatusaidia kuongeza kasi ya ubiasharishaji wa teknolojia hizi. Kwa sababu ukikaa nayo muda mrefu tena unaweza kukuta baada ya miaka 5, 10 haihitajiki tena. Lakini ikiweza kuingia sokoni mapema ina maana kwamba sio tu inaingia kwenye matumizi, lakini baada ya muda unaendelea kuiboresha zaidi.
Asante mwenyekiti. Ukweli wazi, unajua miaka kadhaa ya nyuma kulikuwa na zile stadi za kazi, wanafunzi walikuwa wanafanya kazi bunifu, unaona wanatengeneza magari, kuna wengine nyumba ambao wanaziunda kupitia udongo, wengine box na vitu vingine kama hivyo. Hii ilikuwa ilitengeneza uchachu sana mpaka wanafunzi kila mmoja akawa na shauku ya kutafuta chake cha kuunda, wengine stadi za maonyesho, wengine ususi na vitu vingine kama hivyo. Swali langu kwa profesa, serikali imeona nini kwenye kurejesha jambo hili tena? Maanake umesema 2019 tumeanza, na hapa katikati Watu kidogo walipotea katika jambo hili miaka ya nyuma. Wengine baada ya kuzoea labda pengine kuajiriwa, vingine kama hivyo. Hizi kazi za stadi hizi za kazi kutumia mkono, mafunzo kama haya ya amali, serikali imeona kitu gani mpaka kurejesha kwa wananchi?
Na kushukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali hili. Na katika kulijibu naomba ni ufungamanishe na mtaala mpya na sera mpya, kwa maana kama sehemu ya mageuzi katika sekta ya elimu, kama sehemu ya mageuzi katika sekta ya elimu ni pamoja na kuanzisha huu tunaita mkondo wa elimu ya amali, mafunzo ya amali.
Ndiyo.
Kwa wale ambao mmefuatilia vizuri, katika sehemu ya mageuzi katika sera yetu hii ya elimu na mafunzo toleo la 2023, lakini vile vile na mtaala ulioboreshwa. Na nimesikia vizuri kabisa kwamba katika ile elimu ya sekondari, katika elimu ya sekondari tutakuwa na zile sekondari za amali. Tutakuwa na sekondari za amali, lakini kutakuwa na huu mkondo wa jumla. Lakini lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba Watanzania, vijana wa Kitanzania wanapata fursa ya kupata ujuzi na maarifa ambayo tu sio yatawasaidia kuweza kuishi na kutengeneza kipato au masuala mengine, lakini vile vile katika ushindani wa kidunia wa sasa wataweza kweli kuweza kushindana na washindani wengine katika dunia. Kwa hiyo huu mkondo wa amali unatoa hiyo zaidi hiyo fursa, kwa sababu tumesikia malalamiko mengi mara kwa mara kwamba watu wanamaliza katika ngazi ya shule za sekondari, ngazi ya vyuo na nini, lakini mbona bado unapokwenda kwenye utendaji hupati kile ambacho ulikuwa umekitegemea. Kwa hiyo ndio maana serikali imeona ni vizuri kuhakikisha, kwa Kiingereza tunasema hands on skills. Kwa kupitia mazingira ambayo yanaweza kutoa fursa kwa mtoto kupata hands on skills, mwisho wa siku anapata ujuzi na maarifa ambayo yatamsaidia kushindana. Na huyu mtu anaweza akaenda akapata kiwango chochote cha elimu kikubwa, hata na kuwa profesa na vitu kama hivyo. Kwa sababu wakati mwingine watu wanaweza kudhani kwamba labda hii kwenda kwenye huu mfumo wa mkondo wa amali labda ni kimbilio fulani tu. Hapana. Hii pia inampa mtoto fursa ya kufanya masomo yake na kupata ujuzi na kwenda kwa ngazi yoyote ile ambayo anahitaji. Kwa hiyo hii ilikuwepo zamani kama ulivyokuwa unasema ndugu mtangazaji, lakini nadhani imefika wakati sasa ni vizuri kuendelea kuipa nguvu zaidi na zaidi. Na ndio maana ukiangalia sasa vile vile katika mtaala mpya tunazungumzia ile elimu ya lazima. Elimu ya lazima inakwenda mpaka kidato cha 4. Ni sasa hivi inaitwa elimu ya lazima.
Ni lazima.
Kwa hiyo tunatamani mtoto anapomaliza kidato cha 4 pale au awe na uwezo wa kufanya mambo ambayo yatamsaidia kuweza kumudu maisha yake. Ikiwemo na kujiongezea kipato, lakini vile vile na kuweza kusaidia jamii iliyoko inayomzunguka. Lakini vile vile yule ambaye anapata fursa ya kwenda mbali zaidi aweze kwenda mbali zaidi. Mimi ninaamini kwa njia hii tutazalisha wataalamu wengi zaidi kwa maana ya wabunifu na watengeneza teknolojia. Lakini vile vile tutapata walimu wazuri zaidi, walimu ambao watafundisha kwa maana ya kuhakikisha kwamba vijana mwisho wa siku wanapata ujuzi na maarifa ambayo tunayatarajia kama taifa.
Sasa Profesa, umegusia hapo kwamba tayari kuna bunifu mbalimbali mnazo zimeshabuniwa. Sasa kwa mwananchi ambaye atakuja labda na ubunifu wake na tayari umeshabuniwa tayari, mtatumia namna gani sasa ili uweze huyu au asirudie kitu ambacho tayari kimeshafanyika?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji na Watanzania. Katika mchakato wa kuona ni teknolojia zipi au ni bunifu zipi ambazo zinakidhi vigezo vya kuwa sehemu ya washindi, kuna vigezo tumeviweka. Kuna mwongozo ambao tunasema mwongozo wa kitaifa kwa ajili ya kuibua, kutambua na kuendeleza teknolojia ambao umeweka vigezo mbalimbali. Kwa hiyo tutaangalia, kwa sababu kuna vingine vinaweza ikawa tu ni utundu fulani mtu ameweza kufanya na nini, lakini unavorudi kwenye vigezo vya ubunifu inawezekana pia haijaweza kukidhi vigezo. Kwa hiyo mchakato ule utaweza kuainisha kwamba huyu ameleta kitu hiki, je, kina vigezo au hakina. Kwa mwisho wa siku tutasema katika hawa hizi ni kweli ni bunifu au hizi ni teknolojia. Kwa hiyo hizi zinaweza zikaingia kama sehemu ya ile kazi data yetu. Na vile vile labda hawa ambao nimekuwa ni nzuri zaidi, hawa watakuwa washindi. Na sababu kwa nini tunafanya hivyo kwamba Inawezekana mtu ana ubunifu au ana teknolojia haijaweza kufikia hatua ya kushinda, lakini lazima ingie kwenye kanzi data yetu kwa sababu tayari kuna ubunifu uko pale. Kwa hiyo ni vizuri kuona namna gani tunakuwa na hizo kumbukumbu na tunaweza hata tukaweza kuziendeleza baadaye. Lakini cha msingi zaidi ambacho niseme kama serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tunakiangalia, tunaangalia zaidi mbunifu mwenyewe. Ukiona mtu ambaye ana potential ya ubunifu, vile vile ni vizuri ukaweza kuingiza kwenye kumbukumbu na ikiwezekana kutengeneza fursa ya kuweza kuwafanya hawa waweze kuwa wabunifu wazuri zaidi. Inawezekana katika kuanza hajaja na kitu kizuri sana ambacho tulikuwa tunakitegemea na kwenye vigezo kikaweza kushinda. Lakini inawezekana ni mtu ambaye unaona huyu akiendelea kutengenezewa mazingira mazuri anaweza akatusaidia kama nchi kuzalisha bunifu na teknolojia nzuri zaidi. Kwa hiyo japo tunaangalia hizo teknolojia na bunifu especially zile ambazo zimeshinda, lakini kama taifa lazima vile vile tuongeze nguvu, na huo ndio mwelekeo wetu kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tunakuwa na wabunifu wazuri zaidi. Mimi nawaambia watu mara nyingi kwamba my biggest interest is to have, tunasema super innovators. Ukiwa na super innovators ina maana kwamba zikitokea changamoto mbalimbali kwenye nchi yetu, hawa jamaa ndio tutawatumia, watatusaidia kuweza kuja na suluhisho. Watatuletea bunifu na teknolojia mbalimbali.
Sawa, msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM, ni mkurugenzi wa idara ya sayansi na teknolojia na ubunifu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kitueleza mengi kabisa kuelekea maadhimisho ya kitaifa ya wiki ya elimu, ujuzi na ubunifu 2024 ambayo itafanyika hapa jijini Tanga. Kwa hiyo shime, wewe Mtanzania popote pale ulipo unaoendelea kuitegea sikio 94.5 Radio Nuur FM, kuiona ama kuitumia fursa hii ili inawezekana ndio njia yako ya mtoko ama kuweza kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kama ulivyomsikia profesa hapa kwamba hutoachwa hapo ulipo katika hicho ambacho utakachokuwa umekipeleka kitakachokidhi vigezo na kupelekwa moja kwa moja sokoni. Kwa hiyo msikilizaji shime, wewe ambaye unaitegea sikio 94.5 Radio Nuur FM, anza hivi sasa. Kama kuna kitu ambacho ulichokuwa unakifanya na ulikuwa huja jua wapi pa kukipeleka, hivi sasa msikilizaji umeweza kupata mwangaza mzuri kabisa. Endelea kunitumia ujumbe mfupi kupitia namba zangu za studio za 0655945945 na 0679945940. Tutakupa fursa ya wewe msikilizaji pia kuweza kupiga simu hapa kuuliza katika kile ambacho hujakielewa vizuri ili uweze kupata majibu yaliyo sahihi zaidi. Na mara nyingi huwa narudia kusema kwamba wewe msikilizaji, mgeni anapokuja hapa itumie fursa hiyo kuuliza swali, lakini mgeni anapoondoka, unaponiuliza mimi unanionea, kwa sababu mimi sina mamlaka ya kuweza kujibu katika kile ambacho kinachotakiwa kujibiwa. Kwa hiyo ni vyema ukaitumia fursa vizuri kuuliza swali na ukapata majibu yaliyo sahihi. Ngereza, una swali lingine? Maana naona kama mdomo unatetemeka hivi.
Wajua mwenyekiti wangu wa kipindi, tukiwa hapa tunakuwa kama daraja vile kwa mwananchi.
Ndio.
Pengine kuna swali ambalo naweza nikahisi kwamba hili inaweza kuwa lipo katika kichwa cha mwananchi, lakini nataka afahamu hizi bunifu ambazo zinapatikana zinatumika vipi sasa katika kutatua mathalan changamoto ambazo zipo, kama ni bunifu ambazo zinapatikana labda kwenye kilimo au kwenye umeme. Mara kadhaa kuna mwaka tulimuona mwanafunzi mmoja nadhani wa Tanga shule fundi Tanga, Tanga Technical School, aliwahi kufanya kitu ambacho mwenyewe nilifurahika sana, na hata kwenye mtandao naona kipo, alibuni vitu vinavyohusiana na mambo ya umeme. Zinatumika vipi sasa kwenye kutatua changamoto? Yaani tunavihamisha vipi sasa kutoka kwenye ubunifu wake kwenda kupeleka sasa katika sehemu ya kazi, au mpaka kupita kitambo gani cha muda?
Aha. Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Hizi teknolojia zinapoingia katika hatua ya ubiasharishaji, wakati mwingine pia inategemea kwa sababu kwenye soko kuna ushindani pia. Kwenye soko kuna ushindani pia. Kwa hiyo niseme pia kwamba ni eneo ambalo kama serikali kupitia wizara na wadau katika sekta binafsi tunaona namna gani ambapo tunaweza tukafanya kwamba hizi teknolojia zetu zikishafikia ile hatua ya kuweza kuingia sokoni, vile vile zina uwezo wa kushindana, lakini vile vile kuwa na utaratibu mzuri wa ndani ambao utahakikisha kwamba teknolojia zile ambazo zinaweza zikatumika moja kwa moja katika kutatua changamoto zetu zinaweza tukazisaidia zikaweza kuingia sokoni. Kwa hilo linafanyika. Kwa mfano nikupe mfano mmoja tu kwamba kuna kijana ambaye alibuni mita za maji.
Baada ya kubuni mita za maji zikaendelezwa, ikafikia hatua ya ubiasharishaji. Sasa huyu akaunganishwa na mamlaka ya maji. Kwa maana kwamba hapa ni pale ambapo tunaona kabisa kwamba teknolojia hii inaweza ikatumika kwa haraka moja kwa moja. Kwa hiyo ina maana inaingia kwenye matumizi. Zipo teknolojia zingine za namna hiyo ambazo zingine hata zimefikia hatua ya kuweza kuuzwa nje ya nchi. Kwa tunaangalia kwamba zile teknolojia ambazo kuna matumizi ya moja kwa moja kwenye sio tu kwenye sekta ya umma lakini kwenye sekta binafsi, tunaona namna ya kuweza kuzungumza na wadau na kuweza kuziingiza kwenye matumizi na sokoni. Lakini niseme vile vile kuna zingine ambazo zinaingia sokoni moja kwa moja automatically, kwamba zinaingia katika kushindana na jamii inapata fursa ya kuweza kununua na kuitumia kulingana na yale mahitaji yao. Ndio maana sasa moja ya malengo katika uendelezaji wetu huu na ubiasharishaji ni kuhakikisha kwamba tunakuja na bidhaa, huduma au teknolojia ambazo zinaweza kushindana. Kwa sababu bado hatuwezi tukatoa ule uhalisia kwamba katika soko kuna kushindana. Lakini niseme kwamba serikali na kwa kushirikiana na sekta binafsi inajitahidi sana kuhakikisha kwamba teknolojia hizi zinaingia kwenye matumizi. Nimekupa tu huo mfano, lakini vile vile kuna teknolojia nyingine. Kama unakumbuka, kuna bwana mmoja alibuni mashine ambayo inatumia kwa ajili ya kuchua mahindi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vile vile yule alisaidiwa pia kwenye ngazi ya kubiasharisha. Akawa na uwezo wa kutengeneza zile bidhaa zake na kuuza kwa wananchi wa kawaida. Kwa hiyo na maana vile vile haya maadhimisho kama haya tunayozungumzia, lakini vile vile tume yetu ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia na wadau wengine wanawapa zaidi fursa ya kufahamika zaidi na bidhaa zao kufahamika ndani na nje ya nchi. Niongezee pia kwamba kwa kupitia sekta binafsi, kwa mfano kuna washirika wetu ambao inaitwa ni Funguo Program. Funguo Program ni programu ambayo inafadhiliwa kupitia wadau wetu wa maendeleo wanaitwa UNDP. Hawa wanachokifanya, wanaangalia zile bunifu wa teknolojia ambao zimefikia hatua kwamba yule mbunifu au mgunduzi ana uwezo wa kuanzisha kampuni ndogo. Tunaita inaweza kuwa kampuni tanzu au aina nyingine ya kampuni. Sasa kupitia programu hii tunawasaidia hawa kuanzisha makampuni. Kwa sababu akiweza kuanzisha kampuni, ina maana ana uwezo wa kuzalisha bidhaa yake au huduma yake au teknolojia yake kwa wingi zaidi. Lakini vile vile ana uwezo wa kuwafikia tuseme wahitaji wa teknolojia husika kwa wingi zaidi. Kwa hiyo ndio namna ambayo tunaweza tunafanya kwa ajili ya kuwasaidia kuweza kuingia sokoni lakini na kuweza kushindana zaidi.
Sawa, huyu hapa anaitwa Musa Ndambi, anasema ni kutoka Korogwe Masuguru, wilayani Korogwe huko. Anasema naomba kumuuliza profesa kwamba hizo bunifu zinapokwenda sokoni, je, wao huwezesha kutangaza na kumwezesha mhusika kuweza kufikia malengo? Kwa sababu tunaona kuna bunifu zimefanyika lakini hazijatangazwa, akitolea mfano kwa gari la Masudi Kipanya.
Nashukuru sana namshukuru sana Mtanzania aliuliza swali, ni swali zuri sana. Sasa serikali na wadau wanaweza kusaidia kwa kiwango fulani. Na cha msingi ni kuhakikisha kwamba unapata teknolojia au ubunifu ambao ni shindani. Ili ina maana kwamba unapofika mahali sasa kwamba imeingia sokoni, uweze si tu kufanya biashara, lakini iwe rahisi kwa kuweza kuitangaza bidhaa ile au teknolojia ile. Kwa hiyo serikali inachokifanya kwa sasa ni kumsaidia ule ubunifu au ile teknolojia ifike katika hatua ya kuweza kuingia sokoni, iwe na ushindani mzuri. Baada ya hapo ina maana kwamba yule mbunifu anaweza akaendelea kufanya biashara yake taratibu. Ina maana kipato kinaweza kikawa kinaongezeka kwa taratibu na vile vile kikawa kinamwezesha hata yeye kuweza kujitangaza. Lakini vile vile tunaendelea kuhamasisha sekta binafsi kwamba hata huyu ambaye amefikia hatua hiyo vile vile anaweza akasaidiwa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hata hii programu ya Funguo nilikuwa naizungumzia, programu ya Funguo inapowasaidia hawa wenye kampuni ndogo, kampuni changa, Ni watu wa aina kama hiyo.
Ndio.
Inawezekana wameshaingia sokoni, lakini bado wanahitaji extra push ili kuweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo ndio hiyo sasa wanakuwa na kampuni madogo, alafu programu kama hizi zinaweza kuwasaidia. Kwa hiyo kama serikali tunaendelea kuhimiza sekta ya umma, lakini vile vile na sekta binafsi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwasaidia wabunifu kama hawa. Lakini vile vile ndio maana anatolewa mafunzo ya ujasiriamali na vitu kama hivyo, ili kuhakikisha kwamba taratibu anavyoendelea kukua anaweza kujitangaza vizuri zaidi, lakini vile vile teknolojia yake au ubunifu wake unaweza ukaendelea kuuzwa zaidi.
Huyu anaitwa Mhina Masiki kutoka Handeni, anasema naomba umuulize profesa kwamba wao wana mkakati gani wa kutufikia sisi watu wa wilayani, maana kila kitu kinafanyika mikoani na katika majiji makubwa, hali ya kuwa sisi huku hata kama ukiwa na ubunifu kiasi gani, sana sana mtu umebuni zako gobore, mwisho wa siku serikali inakukamata.
Nashukuru sana, namshukuru sana pia Mtanzania mwenzangu kwa swali zuri kama hilo. Ni kweli kabisa kwamba kama tutahitaji kuhakikisha kwamba sayansi, teknolojia na ubunifu inazidi kupiga hatua, ni lazima tuhakikishe kwamba tunashirikisha Watanzania wa makundi yote, wa rika zote, katika ngazi zote. Na kama serikali kupitia wizara yetu tunaendelea kufanya hivyo. Na nitampa Mtanzania mwenzangu moja ya mkakati ambao tunaendelea nao. Moja ya mkakati ambao tunaendelea nao sasa ni kuanzisha tunaita madawati na majukwaa ya sayansi, teknolojia na ubunifu katika ngazi ya halmashauri, na katika ngazi zingine. Katika ngazi ya halmashauri tunataka halmashauri zote ziwe na hilo dawati ambalo linadili na masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu, ili wale wabunifu ambao tunasema wako katika sekta isiyo rasmi, inakuwa ni rahisi kufahamu ni wapi wanatakiwa kwenda wakiwa na ubunifu wao. Lakini vile vile madawati haya yatumike kuweza kutoa hamasa zaidi na kuwaeleza watu zaidi umuhimu wa sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa madawati haya yatawasaidia. Lakini vile vile tunaanzisha na tumeshaanza kuanzisha majukwaa ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Haya majukwaa yanaanzishwa katika ngazi ya shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya ualimu, vyuo vya maendeleo ya wananchi na maeneo mengine. Kwa hiyo tunategemea kwa kutumia madawati na majukwaa haya, hawa wananchi wa kawaida huko chini wataweza kufikiwa. Kwa hiyo akifika kwenye ile ngazi labda ya dawati katika ngazi ya halmashauri, baada ya pale tutakuwa na maafisa ambao watakuwa na uwezo wa kutathmini teknolojia husika na kuona kwamba hii sasa inahitaji kwenda kwenye ngazi fulani au hii inahitaji kuboreshwa zaidi na waunganishwe na nani. Kwa sababu hawa madawati haya na majukwaa haya yatakuwa yanafanya kazi kwa karibu kabisa na tume yetu ya taifa ya sayansi na teknolojia, lakini vile vile na wizara yetu na wadau wengine. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, itakuwa ni kiungo kizuri sana kwa wabunifu wetu katika ngazi za chini. Kwa sababu mimi natamani sana hili lifanyike, kwa sababu mara nyingi wale wabunifu ambao katika ngazi za chini wanakuja na bunifu ambazo zinajibu changamoto za moja kwa moja za Watanzania, kwa sababu ni maisha ambayo wanaishi. Kwa hiyo Mtanzania mwenzangu nimtoe hofu, kwa kupitia madawati na majukwaa haya ataweza kutufikia kirahisi, na kama ana ubunifu wake, ana teknolojia yake, muda wowote atakuwa na uwezo wa kuifikisha pale ambapo panahitajika.
Na huu ubunifu wa gobore, gobore sishabuniwa muda mrefu. Silaha.
Sasa ndio hiyo ambayo kwamba katika kubuni, kwa sababu lazima ile kama ni huduma au ni bidhaa au ni teknolojia yako iwe tofauti na vile ambavyo vipo.
Vipo.
Kwa hiyo ndio maana kunakuwa na hivyo vigezo. Ingine unaweza ukawa ni kama unatengeneza kitu kile kile tu. Kwa hiyo ndio maana lazima tuwe na vigezo kuona kwamba hiki kitu kina utofauti, lakini vile vile kinaongeza value, kuna changamoto kweli ambayo kinaweza kuipunguza na vitu kama hivyo. Lakini niseme kwa kupitia madawati na majukwaa, Watanzania pia watapata fursa ya kupata elimu vizuri ili waelewe kwamba teknolojia mpya au ubunifu mpya unatakiwa uwe na vigezo gani, na vile vile mwelekeo wa nchi ni kwenye teknolojia za aina gani.
Ndio.
Mimi naamini tukifanya hivyo, wale Watanzania ambao ni wabunifu wazuri wakifahamu cha kufanya watakuja na teknolojia na bunifu nzuri zaidi.